Na mtazamaji wa Nijuze 24 Online TV popote ambapo ulipo, bila shaka ni mzima kabisa na buheri wa afya, nikukaribishe katika wasaa huu kuangazia habari migodini wiki hii. Hapa utapata nafasi ya kuzifahamu zile taarifa na matukio mbalimbali ambayo yametokea ndani ya mkoa wa Geita kwa siku wiki nzima, ambapo tutakwenda kuziangazia taarifa hizo. Na miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia kwa wiki hii ni pamoja na mbunge wa jimbo la Geita Mjini Mheshimiwa Constantine John Kanyasu amewataka wananchi wa jimbo hilo kuendelea kuwa watulivu, ambapo serikali ikiendelea kutekeleza miradi yake ya miundombinu ndani ya mji wa Geita. Na jeshi la polisi mkoa wa Geita linaendelea kumsaka mwanaume mmoja ambaye amesababisha kifo cha mtoto wa miezi 5 katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita. Hizo ni taarifa ambazo wiki hii migodini habari tumeweza kuziangazia na leo hii tumezikusanya na kukuletea hapa ili uweze kuzifahamu zaidi. Na mimi ni Kusekwa James, niseme tu ya kwamba ambatana nami mwanzo mpaka tamati, ambapo utapata kwenda kuyafahamu yale mengi ambayo pengine huyafahamu. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, ni sasa tunaanza na taarifa ya mbunge wa jimbo la Geita Mjini Mheshimiwa Constantine John Kanyasu amewataka wananchi wa jimbo la Geita Mjini kuendelea kuwa watulivu, ambapo serikali ikiendelea kutekeleza majukumu yake ya ujenzi wa miundombinu ndani ya jimbo la Geita Mjini ama halmashauri ya mji wa Geita. Mbunge Kanyasu amesema hayo wakati akipokea na kujibu kero mbalimbali za wananchi wa jimbo la Geita Mjini mara baada ya kukutana nao, na wengi wao wakihoji kuhusu utekelezaji wa ujenzi wa baadhi ya barabara ambazo zimekwama jimboni humo.
Limeulizwa swali Mwabasabi, Shinde, si wapi kule hamna barabara, hapakupimwa. Yaani unanunua shamba, unajenga, unataka barabara ya lami ikufate. Haitakuwa, hamna mji wa hivyo duniani. Unanunua shamba, unapima, unataka maji ya kufate. Hakuna mji wa hivyo duniani, haupo duniani. Maji yanakwenda kwenye line iliyopimwa ili kesho tukijenga barabara tusikate bomba. Mnanielewa? Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo kwa nini maeneo mengi sana yalikuwa hayajafikiwa kabisa na miundombinu? Ni kwa sababu miundombinu yote ni expensive, ni ghali. Unaweza kwa mfano sasa hivi tumechelewa kuanza ujenzi wa barabara inayoanzia Mwatulole kwenda kutokezea kule, kwa sababu kuna nyumba mbili ziko katikati ya barabara. Ili mjenge, aidha mnatakiwa mlipe fidia au mzikwepe, mzizunguke mkatokezea upande wa pili. Kwa hiyo tumelazimika kulipa fidia na kuwatafutia viwanja vingine. Kwa nini? Ni kwa sababu hao walitangulia kujenga, kwa sababu maeneo hayo yalikuwa hayajafanya nini? Hayajapimwa. Kwa hiyo tumechelewa kupata manispaa kwenye huu mji mpaka leo. Kwa nini? Asilimia sasa leo tunazungumza baada ya ule upimaji tumefikia asilimia 30. Lakini asilimia 70 ya huu mji wote haukupimwa. Pesa tayari tumeshapewa. Pesa serikali ilikopa, pesa za ambazo tuna zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo tuvumilie kidogo tu, tatizo la maji litaisha. Na hakuna formula. Mpaka leo tunavyozungumza Dar es Salaam wana shida ya maji. Wanajenga Kidunda, Morogoro na sasa wanatakiwa kuchukua nani mwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ndio wapeleke maji Dar es Salaam. Leo Dar es Salaam haina maji. Hivi ninavyozungumza leo Dodoma kuna mgao wa maji. Hivi ninavyozungumza leo Mwanza mjini pale wana mgao wa maji, wanakamisha miradi ya maji. Kwa shida ya maji haiko Geita peke yake. Shida ya maji ni kukua kwa miji. Tulikuwa Tanzania miaka 12 iliyopita tulikuwa milioni ngapi nyie mnajua? Milioni 40 na ngapi? Leo tuko milioni 60. Tumeongezeka watu milioni 20 ndani ya miaka 10.
Hiyo ni taarifa ya mbunge wa jimbo la Geita Mjini ambaye alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa jimbo la Geita Mjini, hasa wananchi wa halmashauri ya mji wa Geita, kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi nini ambacho pengine ni kero na changamoto kubwa ambazo wanazipitia. Bila shaka hiyo ni taarifa nzuri kabisa kutoka kwa wananchi wa jimbo la Geita Mjini. Na tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuangazie taarifa nyingine ambayo kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kimeridhishwa na kasi ya ukuaji wa mji wa Geita katika kupiga maendeleo katika uwekezaji na kuwataka wawekezaji wengi kuja na kuwekeza katika mji wa Geita na maeneo mengine, kwani mazingira yameboreshwa na serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kusaidia wawekezaji kuweza kuwekeza na kufanya biashara zao bila kuwa na kikwazo chochote.
Ni kuhamasisha uwekezaji, kuwaambia wakazi wa Geita na Watanzania kwamba kuna fursa ya kuwekeza na kuna fursa za uwekezaji hapa Geita, na kujaribu kuwahimiza kwamba mwaka huu unapoanza basi na wenyewe waweke azma, waweke lengo la kufanya uwekezaji. Kuna mabadiliko ya kiuchumi yanayotokea nchini kutokana na uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na yale mabadiliko ya kiuchumi tungependa wanufaika wakubwa wawe Watanzania, na uwekezaji ni nyenzo mojawapo ya Watanzania kunufaika. Na kuja Geita hatujaja kwa bahati mbaya. Ni mkoa unaokua kwa kasi, ni mkoa ambao una uwekezaji mwingi na mkubwa, na ni mkoa ambao sisi tunajivunia kituo cha uwekezaji. Na tumekuja ili watu wengine wote na wenyewe wasikie na waone. Na uzuri wa Geita, pamoja na kwamba madini ndiyo chachu kubwa, ndio uwekezaji mkubwa, lakini kutokana na ukuaji wake unavuta sekta nyingine zote, sekta za majengo, sekta za elimu, afya, viwanda, vyote vinavutwa na huu mnyororo wa madini.
Basi kipekee nikukaribishe sana mkurugenzi pamoja na timu yako. Karibu sana Geita. Kiufupi, Geita iko salama kabisa, iko salama katika nyanja zote, lakini pia tuko salama katika uwekezaji kama mtendaji wetu alivyojaribu kufafanua katika maeneo yote. Kwa hiyo ukiwa hapa Geita, basi ujisikie uko salama kabisa.
Hiyo ni taarifa ya TIC, tume ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, ambacho kilipata nafasi ya kufika hapa mkoani Geita na kuweza kujionea uwekezaji mkubwa ambao umeweza kufanyika ndani ya mji wa Geita, ambapo walipata nafasi ya kutembelea kampuni ya Blue Coast ambayo inafanya vizuri, kampuni ya usafirishaji ambayo ipo hapa mkoani Geita. Lakini pia walipata nafasi ya kutembelea baadhi ya viwanda vya uchenjuaji dhahabu ambavyo viko hapa mkoani Geita, na kubwa zaidi waliweza kupata nafasi ya kutembelea baadhi ya hoteli kubwa ambazo zinapatikana katika mji wa Geita, ambapo walipata nafasi ya kujionea hoteli kubwa ya Goldstone ambayo ipo hapa mjini Geita, na kubwa zaidi wameweza kupongeza mabadiliko ambayo yanaendelea kufanywa ama kufanyika na wawekezaji wengi ambao wameendelea kuja hapa mkoani Geita kwa ajili ya kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Na sasa tuangazie taarifa nyingine ambayo inahusiana na sekta ya elimu, ambapo kampuni ya Blue Coast Investment Company Limited imejenga na kukarabati jumla madarasa 7 na ofisi 2 za walimu katika shule ya msingi Nyamalembo iliyopo mtaa wa Compound, kata ya Mtakuja, halmashauri ya mji wa Geita, ambapo kampuni hii ya Blue Coast na baadhi ya wananchi wa mtaa wa Compound, kata ya Mtakuja wamepongeza jitihada hizo ambazo zimefanywa na kampuni hii ya Blue Coast kwa kusema kuwa kwa kufanya hivyo kutaongeza chachu ya wanafunzi kufanya vizuri katika sekta hiyo ya elimu.
Tunamshukuru sana mkurugenzi wa kampuni ya Blue Coast Investment Limited kwa kazi kubwa aliyoifanya katika shule ya Nyamalembo. Kwa sasa shule yetu inaonekana ni mpya, hivyo fahari kubwa kwa walimu na wanafunzi na hata jamii ya Mtakuja. Vile vile ni ishara ya mahusiano mazuri uliopo baina ya wawekezaji na serikali ambayo imepelekea kufanya mambo mazuri yenye tija kwa wananchi na taifa pia.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kutujalia afya njema na kuweza kujumuika kwa pamoja hapa, na siku hii ya tarehe 10 iliyokupendeza wewe, tumeweza kuja kukabidhi madarasa 7 pamoja na ofisi 2 za walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku tuliyokuja hapa kwa ajili ya kukabidhi darasa moja, tulikabidhi darasa moja. Nakumbuka siku hiyo ulisema kwa kweli darasa ni zuri, limependeza, lakini kuna wanafunzi wengine wanajisikia vibaya kwa ajili ya kukaa kwenye darasa ambalo halina madirisha, sakafu sio nzuri na mazingira sio mazuri.
Kwa hiyo tunakuomba kama ikiwezekana, unaweza ukatizama kwamba namna gani unaweza kurekebisha hii sehemu. Na mimi nikalichukua lile jambo lako, nikaongea na wadau wenzangu wa maendeleo tuliokuwa tumeshirikiana kuja kukabidhi darasa letu. Kama unavyoelewa, wana Geita ni wamoja, basi tulianza kazi rasmi ya kuona namna gani tunaweza kuunga mkono kwa ajili ya kuboresha hili darasa.
Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi wa Blue Coast. Kazi iliyofanyika katika shule hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaiona ni kazi kubwa sana. Wakati ule anatukabidhi darasa, ni ukweli usiofichika, hali ya madarasa mengine yalikuwa kwenye uchakavu mkubwa. Ninakumbuka ulimuomba kwamba unakabidhi darasa jipya, lakini ukizungusha macho yako unaona madarasa mengine ni machafu. Tunampongeza sana mkurugenzi wa Blue Coast, alikubali kubeba jukumu la kufanya ukarabati.
2023 tulipokuwa hapa tukipokea darasa moja lililojengwa kutokana na CSR kwenye kampuni yako, ulituhakikishia baada ya maombi kutoka kwako kwamba pamoja na kujenga chumba kimoja kizuri katika shule hii ambayo ilikuwa na vyumba zaidi ya 16, ilionekana ni kama kuchukua tone la sukari, kijiko kimoja cha sukari na kuweka kwenye dramu la maji. Lakini kwa mapenzi makubwa na upendo mkubwa ulituhakikishia kwamba umepokea maombi yetu ya kwamba utatafuta wadau wa kushirikiana nao angalau uchukue baadhi ya madarasa uyafanyie ukarabati na kuyafanya yawe mapya kama chumba kimoja ambacho ulikuwa umekifanya. Sasa sisi viongozi tukitoka huwa tunaamini pengine yameishia hapo siku hiyo, na wananchi hawakuamini, lakini subira yavuta heri. Jana nilipopokea mwaliko wa kuja hapa nikadhani tena unakuja kutukabidhi chumba kimoja, lakini nilipofika hata ratiba yangu nikaona nisiwe na haraka, niwe mvumilivu ili jambo hili tulipeleke sawasawa, kwa sababu ya kazi nzuri unaifanya.
Kwa jina naitwa Monica Nicolaus Charles, nasoma shule ya msingi Nyamalembo, darasa la saba.
Usimamizi wa serikali ya kata ya Mtakuja, miradi inatekelezwa kama inavyotakiwa.
Tumeweza kufurahi madarasa yetu yameboreshwa, yamekuwa mazuri.
Asanteni kwa shukrani zote hizo. Mungu awabariki.
Kipindi cha nyuma madarasa yalikuwa yamechakaa sana.
Tumeni watu wenye kuona mema.
Sasa tunafurahi Inyasi kwa kutujengea madarasa yetu, tunamwombea kwa Mungu.
Asanteni sana. Ndani ya uwekezaji,
Kwa majina naitwa Rashidi Moja Rashidi kutoka shule ya msingi Nyamalembo kata ya Mtakuja.
haya yote ninayoyasema
Najisikia vizuri baada ya kupata madarasa mapya, maana zamani madarasa yalikuwa ya uchakae na tulipokuwa tukija shule tunapata vumbi madarasani, hatusomi vizuri, lakini sasa hivi tunasoma vizuri na
ninasema wazi kwamba tulipo usalama uko sawa na siasa sawa. Bila shaka tunasema neno mawili tu, tunakushukuru pale ulipotoa, uendelee na utu wa namna hiyo, kwa sababu unakumbuka nyumbani kuna wadogo zako pia na sisi.
namshukuru Inyasi kwa kutujengea madarasa, kwa kuyaboresha madarasa yote, na ninamwombea kwa Mungu awe na moyo wa kutoa.
Naam, huyo ni Blue Coast ambao wameweza kufanya vizuri katika ukarabati wa madarasa 7 pamoja na ofisi za walimu 2. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba wanaunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wote, watoto wote wanapata nafasi nzuri ya kusoma katika mazingira mazuri na hatimaye kuweza kutimiza ndoto zao pasipokuwa na kikwazo zaidi na zaidi. Na sasa tunaangazia taarifa ya mwisho ambapo taarifa hii inasikitisha kweli kweli. Ni jeshi la polisi mkoa wa Geita linamsaka mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Kubiru Mahenge mwenye umri wa miaka 20 kwa kosa la kumuua mtoto wake mwenye umri wa miezi 6 mwenye umri wa miezi mitano na kisha kutokomea kusikojulikana na sababu ikitajwa kuwa ni mtoto kulia. Taarifa hii imeweza kutokea katika mji wa Katoro, mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, mkoa wa Geita.
Tulisikia kelele usiku wa saa 7. Mpangaji wangu walikuwa wamegombana na mume wake. Huku akipiga kelele anakuja kwangu hivi, Mama Fei, Mama Fei, mwanangu ameuawa. Tupo usingizini kakurupuka, ameuawa na nini? Amemuua Kubiru. Kubiru yuko wapi? Amekimbia. Kubiru ambaye ndo ni mume wake. Ndo tukaanza kuita majirani wa karibu. Ilikuwa saa 7, tumekaa hapo mpaka asubuhi. Hiyo saa 8, saa 8 hiyo ndo akaenda kwenye kituo cha polisi.
Mpaka sasa hivi, mzani mpaka asubuhi tu, mpaka sasa hivi. Mke wangu nampenda so.
Majirani wakaenda kwenye, na huyu mume wangu akaenda kwenye kituo cha polisi huko. Ndo saa ngapi saa ngapi tukaona mapolisi wamekuja hapa.
Sawa, ilikuwa tarehe 11 majira ya saa 7 usiku eneo la Kigamboni lililopo mtaa wa Kilimahewa, tarafa ya Butundwe, wilaya ya mkoa wa Geita. Na mtoto mdogo marehemu anaitwa Leonard Bilu, alikuwa na umri wa miezi 5. Alifariki dunia baada ya kupigwa kwa kutumia kiatu cha kike na mkanda wa suruali na baba yake mzazi, mwanaume ambaye ametoroka. Chanzo cha tukio ni ugomvi wa kifamilia. Sasa huyu baba alitoweka baada tu ya kufanya tukio hili, lakini juhudi zinafanyika za kumtafuta mtuhumiwa. Labda kutokana na tukio hili tu nitoe wito kwa jamii kumrudia Mungu, kwa sababu mimi nikiangalia tukio kama hili, hata kama ugomvi, mtoto wa miezi 5 ambaye hajui hata kusema alimgomba nini huyu baba. Kwa hiyo itakuwa ni ugomvi wakati ya baba na mama. Lakini unatoaje ugomvi wa baba na mama unapeleka machungu kwa mtoto? Mtoto anahusika na nini? Kwa hiyo ukatili unaanzia chumbani. Sasa jamii inajua vitu kama hivi, ndio maana nikitoa elimu kwa jamii nawaambia jamii wanipe taarifa za viashiria, kwa sababu lazima vilikuwepo viashiria vya ugomvi ndani ya hiyo familia. Kwa hiyo jamii ingechukua hatua kuzuia ule ugomvi, labda tungenusuru uhai wa huyu mtoto. Kwa hiyo ni jukumu la jamii tuendelee sisi wenyewe kujilinda na kulindana kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini kutoa taarifa za viashiria vya uhalifu, ikiwepo migogoro ya ardhi, lakini pia migongano ya kifamilia ambayo tunaona inaenda kwenye uelekeo mbaya kama huu ambao mwisho wa siku baba kwa hasira au kwa vyovyote vile anaweza akachukua hatua mbaya kama hii ya kuua mtoto.
Na mtazamaji wa Nijuze 24 Online TV, hiyo ni taarifa ambayo inasikitisha kweli kweli, na miongoni mwa taarifa ambazo ameweza kuzizungumza kamanda wa polisi mkoa wa Geita ni kuwataka wananchi kuachana na mambo kama hayo ambayo pengine tukio hilo kamanda wa polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo amelitaja kama ni miongoni mwa ukosefu wa imani, kwa maana ya kwamba kutokuwa na hofu ya Mungu. Hivyo amewataka wananchi kuendelea kuwa na hofu ya Mungu, lakini pia kuendelea kufichua wale watu ambao wameonekana kuwa wahalifu ama pengine umeona viashiria vya uhalifu, basi usisite kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili kuweza kudhibiti tukio hilo na hatimaye mambo yaende vizuri kabisa. Na kufikia hapo niseme tu ya kwamba nikushukuru, na tunafikia mwisho katika habari migodini wiki hii. Ulikuwa nami Kusekwa James, niseme ya kwamba karibu sana hadi wakati mwingine, asante.